Rayvanny sasa rasmi ametoa listi ya nyimbo zake ambazo zipo kwenye albamu yake ya Sound From Africa, na hii albamu ina nyimbo 23 jumla. Na sasa tofauti na mara kwanza kwa akiposti msanii mmoja mmoja kuwa naye ameshiriki kwenye albamu yake, lakini sasa hivi ameposti sasa wote kiujumla ya wasanii ambao wameshiriki kwenye hii albamu yake. Na nyimbo ya kwanza katika albamu yake inaitwa Sound From Africa, ambapo sasa hii ndio imebeba jina la album, na msanii aliyemshirikisha kwenye hii nyimbo ni Jah Prayzah. Sasa sijajua kwa nini Jah Prayzah amepewa heshima kama hii. Lakini nyimbo nyingine ni Tetema, na Tetema kama tunavyofahamu alioimba na Diamond Platnumz, naona ameamua aiingize pia kwenye hii albamu yake. Nyimbo nyingine ni Senyorita amemshirikisha James. Nyingine ni Kelebe aliyomshirikisha Inos B. Nyingine ni Chuchumaa Remix amemshirikisha Frena. Sasa hii Chuchumaa Remix nadhani ndio itakuwa balaa lenyewe, maana tunafahamu balaa la Chuchumaa aliyoimba ye mwenyewe Rayvanny. Nyimbo nyingine ni Tingisha amemshirikisha Aminux. Nyimbo nyingine ni Number 1 Remix aliyomshirikisha Enisa, na Enisa ni mmoja wa wasanii aliowaposti before kwamba yupo kwenye albamu yake. Lakini nyingine ni Juju. Juju aliyomshirikisha Zlatan Ibile. Nadhani tunamfahamu Zlatan Ibile akiwa akiimba kwa kupitia ile lugha yao ya kiasili, ni jamani ana balaa kabisa. Nyimbo nyingine ni Korogo amemshirikisha Kizz Daniel, na Kizz Daniel jamaa Mnigeria ni balaa lake linafahamika, yani huwa akosei sasa kwenye sauti yake. Nyimbo nyingine ni Rotate aliyomshirikisha Joy Boy. Joy Boy nadhani ile time aliyokuja hapa Tanzania kufanya project, nadhani alifanya project na wasanii wengi. Nadhani hii pia ndo alifanya project pamoja na Rayvanny, kama tulivyoona alifanya project aliyoimba na Zuchu, pia amefanya project na Nandy. Kwa nadhani hata Rayvanny pia alifanya naye project kwa wakati mmoja. Nyimbo nyingine ni Bebe aliyomshirikisha Nasty C. Nasty C nadhani sina haja ya kumwelezea, wote tunamfahamu Nasty C, na Nasty C ni msanii ambaye analiwakilisha taifa lake la South Africa vizuri sana. Nyimbo nyingine ni Bebe amemshirikisha Lorraine. Nyimbo nyingine Bailando amemshirikisha Mesia Malikoa. Nadhani Mesia Malikoa nadhani tunafahamu kwenye ile nyimbo aliyoimba na Rayvanny nyingine, na sasa nadhani hii nayo ni nyingine pia. Nyimbo nyingine inaitwa Twerk amemshirikisha Vanessa Mdee. Vanessa Mdee alitangaza kuacha mziki, sasa sijajua hapa imekuwaje, au Vanessa Mdee alitutania vile mara ya kwanza, maana tumemwona tena kwenye project kama hii ya Rayvanny pia yumo humo ndani. Lakini nyimbo nyingine ni Zuena ambayo amempa ya Mbosso na Wizo. Kama nilivyosema, Wizo alikuwa kwenye grupu moja ambao linaitwa, walijiita kama Radio na Wizo, na kwa bahati mbaya Radio hatupo naye tena duniani. Let me say rest in peace King. Na nyingine inaitwa Lala amemshirikisha Jux. Sasa hapa ndo naona wasanii wa nyumbani aliowashirikisha kwenye hii albamu, na hapa tunamwona sasa Jux, tumeshamuona pia na Vanessa Mdee. Nyimbo nyingine ni Mama amemshirikisha Saida Karoli. Saida Karoli nadhani unafahamu ni legend, na Saida Karoli ana staili fulani ya kiasili ya kuimba. Kwa hiyo nadhani hata kwenye humu ndani itakuwa ni kaasili fulani hivi ka kuimba hivi kaasili fulani kama tunafahamu kwenye nyimbo zingine za Saida Karoli. Nyimbo nyingine ni Kiuno, nyingine Marry Me, nyingine Zamani, nyingine Waongo amemshirikisha Linex. Nyingine Juu amemshirikisha Young Lunya. Young Lunya nadhani tunamfahamu, yani Young Lunya ni hakosei, ni kati ya marapa ambao kwa sasa hivi Tanzania hapa nadhani kusema marapa wakali, na nadhani utasema tu la Young Lunya. Yaani kusema marapa watano wakali, usipomweka Young Lunya utakuwa umezingua. Lakini pia Young Lunya ni msanii pekee kwenye hii albamu ambaye ana rap. Kwa hiyo albamu nzima Young Lunya pekee nadhani ndo anaye rap, hamna msanii mwingine, labda na Wizo, lakini kwa hapa nyumbani Young Lunya pekee yake aliyoingia humu kwenye hii albamu. Nyingine inaitwa Woza amemshirikisha Diamond Platnumz. Rayvanny na Diamond Platnumz naona zinaiva. Hii nyimbo nyingine inaitwa Woza, nadhani ni balaa. Lakini Woza tumeshaiona ishatoka na balaa lake la Woza ni hatari. Hizo ndo nyimbo zote 23, na nyimbo ambazo ameimba pekee yake Rayvanny ni Nyimbo ni nyimbo tatu tu, na nyimbo alizowashirikisha wasanii wa hapa nyumbani Tanzania ni nyimbo 7 tu. Kwa hiyo hapo labda wewe ndio tuambie unaonaje hii albamu itakuwa ni hit au itazingua, na kati ya hii albamu nzima ni nyimbo gani ambayo unahisi kabisa hii nyimbo hii ni moja kwa moja ni hit. Lakini pia unaweza kutuambia kuhusu wasanii waliowashirikisha kwenye hii albamu unaonaje hivyo. Hii ni Friday News.